Tunapofurahia kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile maana ya neno Uislamu ambayo ni unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu tunaendelea kuishi. Aidha, tukiwa Waislamu tuna kila sababu ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata mafundisho yake. Mathalani, swala zima la kuwataka Waislamu kote duniani kulinda amani. Amani ndio msingi wa kila binadamu kufurahia maisha ya dunia na kufanya ibada zake kulingana na imani yake. Lakini leo hii tunashuhudia jitihada za mufti wetu wa Tanzania akiitangaza amani kila kukicha anapopata fursa ya kusimama mbele ya Waislamu. Lakini pia akiendelea kusisitiza Waislamu wote kusahau tofauti zao za madhehebu yao ndani ya Uislamu na kutambua kwamba Uislamu ni wa aina moja, bali ya kwamba kunaweza kuwa kuna tofauti mbalimbali. Na mimi leo nimefarijika sana kuona taasisi nyingine za Kiislamu tuko nazo kwenye baraza hili linalokuja malizia sherehe yetu ya Idi, ambayo Waislamu wote tulikuwa kwenye mfungo na wote tulikuwa kwenye Idi, na sasa tuko kwenye baraza la Idi la Waislamu wote. Jambo hili la kujivunia, la kuringia na tulidumishe.